Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari na matukio mbalimbali ambayo yanajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young African, mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni, ambapo mchezo huo umeamliwa na mabao mawili ya Simba mara baada ya dakika ya kwanza kabisa mchezaji na beki wakati wa Simba Henock Inonga Baka kuiwezesha Simba kupata bao la mapema kabisa na asisti ikitoka kwa Shomari Kapombe, show me on the way. Dakika ya kwanza imemwezesha kupata asisti na huku Inonga Baka naye kupata bao. Naweza nikasema safu ya ulinzi ya Simba kwa siku ya leo mapema dakika ya kwanza imewezesha Simba kutangulia kwa bao 1-0. Lakini pia katika hizo hizo dakika 45 za kipindi cha kwanza timu ya Simba Sports Club wamepata bao la pili, bao lilofungwa na Kibu Denis Kibdi mara baada ya kupiga shoot kali ambalo lilimshinda Mdaka Mishale. Leo kashindwa kuokoa michomo miwili, ikiwa bao moja alilolifunga Henock Inonga Baka, lakini pia na bao lililokuja kufungwa na Kibu Denis KD. Naweza nikasema mchezo wa leo dabi ya Kariakoo upande wa Simba wamecheza vizuri kwa dakika zote 90. Tukitazama mabao ambayo Simba Sports Club wameyakosa katika mchezo mzima, unaweza kusema kwamba Simba leo walistahili kupata idadi ya zaidi ya mabao 4. Tazama zile kick ambazo zilipigwa na Jean Baleke ambazo alikuja kukosa ni zaidi ya mabao mawili ambayo yalionekana ni ya wazi kabisa. Lakini pia tazama nafasi aliyopata Kibu Denis na akashindwa kuitumia vyema kabisa. Hii inadhihirisha kwamba Simba leo walikuwa bora kiwanjani, japo wengi walivyotazama lineup jinsi ilivyopangwa walianza kuwa na mashaka hasa eneo la kiungo, lakini pia na langoni, lakini lango likawa salama na eneo la kiungo likawa salama na Simba wakaibuka na ushindi. Haimaanishi kwamba Yanga wamezuiwa kutoa ubingwa. Yanga bado wanazo nafasi katika mechi zaidi ya mbili ambazo kama wakipata ushindi mfululizo wanaweza kutawazwa kuwa mabingwa, lakini ushindi wa leo Simba unaichelewesha Yanga au chochote katika michezo kinaweza kutokea. Naweza nikasema kwamba baada ya matokeo haya ambayo yamepatikana leo kiwanjani, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Simba kaposti matokeo, ambaye ni msemaji wa Yanga kumradhi, lakini aliyefungia ameposti matokeo ya leo baada ya dakika 90 timu yake ya Yanga kufungwa, na chini kaka caption ndefu kidogo anasema hivi: Alhamdulillah, hatukuwa bora uwanjani kama ilivyo desturi yetu, na wenzetu wametumia vizuri nafasi walizozipata. Walistahili ushindi leo na tukubali kupoteza kwamba walistahili ushindi leo na tukubali kupoteza, ila isiwafadhaishe. Ndiyo timu na ndiyo tamu na chungu za dabi. Jana kwetu leo wamepata wao, kwamba jana ilikuwa kwetu leo wamepata wao. Umuhimu wachezaji wetu wasitoke relini na tujipange na mechi ya Nigeria weekend. Ubingwa bado uko mikononi mwetu insha Allah. Poleni wananchi, na wiki hii waache tutambiwe na kucharurirwa na makolo. Acha tucharuliwe na makolo, ndiyo football ilivyo. Once again, ongereni madunduka kwa kuvunja uteja na baiskeli yenu ya kunolea visu Bata wahed. Ndio ujumbe wa Manara baada ya Yanga kufungwa au kuchapika kwa siku ya leo kwa kufungwa mabao 2-0 kutoka kwa watani zao wa jadi upande wa Simba, huku akisema kwamba Yanga wajiandae na weekend ijayo kwa ajili ya mchezo wa robo finali dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Utakuwa na maoni yapi katika haya ambayo amezungumza Haji Sunday Manara na kichapo ambacho Yanga wamekipokea siku ya leo katika dabi ya Kariakoo, mchezo wa Ligi Kuu NBC Tanzania? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.